Angalia pia
Pamoja mzee baba.
ni dhahiri kabisa,
Dhahir Shahiri alifanyiwa madhambi. Wagare Dikago, mlinda mlango huyo, kama kawaida imekuwa ni desturi kwa walinda milango kuituliza defense na kupanga safu ya ulinzi.
Si mbali sana. Unaweza kuangalia pia ni eneo zuri kwa upande wa Yanga kama watalitumia, kama watatumia vizuri hii faulo. Ni eneo ambalo kama una mpigaji mzuri,
Na hii tunaweza tukaichukua tunasema faulo waliokosa Yanga.
bila shaka
Kimekata.
nasema unahesabu.
Naam, wananong'enezana pale Patrick Sibomana na Juma Balinya wanapeana mbinu mbadala, kila mmoja akiwa na fikra ambazo zinaweza zikainusuru timu ama zikaisaidia Yanga.
Kama sasa. Sasa unaenda hata ngapi? 10 tena.
Sibomana moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu bila shaka atapiga kwa mguu wake wa kushoto, lakini pia Juma Balinya naye yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupiga mpira ule. Ni mbinu mbadala tu, tuangalie na jaza kule, gol!
Go.
Wauache huku sababu hapo Yanga wakifunga hata
Yanga wanaandika bao.
Baba, hebu nunua huko.
Nilisema Patrick Sibomana ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, lakini alimwacha Juma Balinya
Sasa
Naam,
akacheza ule mpira. Ni mbinu mbadala na mipango madhubuti ambayo inawatanguliza Yanga katika bao la kwanza la kuongoza.
bao muhimu sana kwa Yanga kwa sababu wanacheza ugenini, lakini pia ni bao ambalo limebadilisha sasa mchezo, na unaweza kuona pia ni moja kati ya nafasi ambazo tulitoka kuzungumza muda si mrefu, tukasema kama Yanga watakuwa na mpigaji mzuri, na ni eneo ambalo unaliona kabisa kwamba unaona wanasema unaliona goli kwa mbali au unasikia harufu ya goli pale, lakini Isa Balinya ameweza kuweza kutendea haki ule mpira, na hii sasa inapeleka pressure zaidi
Hii hata tutoa 10,000 yani. Balinya anaitwa.
anaitwa Balinya.
kwa Rollers kwa sababu wako nyumbani, lakini Yanga pia nao angalau.
Eh, Juma Balinya.